Yaani wanaume wenyewe wamekuwa hata wapatikani. Hebu ngoja nibetipo kwa mwanaume. Labda naweza nikashinda. Chu.
Halo.
Halo.
Sijakujua mwenzangu jina nani mwenzangu?
Ah, chu, samahani nitakuwa nimekosea namba.
Uko unamtafuta nani?
Ah, chu. Mimi nilikuwa namtafuta Suma.
Hata hilo Suma mimi jina langu hilo.
Ah. Basi sawa, haina shida.
Niseme tu ni mipango ya Mungu. Yaani paka umenipigia simu. Yaani kwanza umenivutia sana na sauti yako. Kikweli nakupenda. Na tena nadhani utakuwa una T tatu.
Yo, umenipenda? Unataka kunioa? Unataka kunichwela yo? Mi ndio, mi ninazo hizo tii tatu. Mi ninazo kabisa za uhakika. Yo.
Basi fanya mpango tuonane sasa hivi. Haya.
Shoga yangu, mbona kama unatoka?
Nilikuwa natoka nataka nifike hapo mbele hapo.
Hii jamani.
Jamani nini tena?
Sikiliza, naomba unisikilize shoga yangu.
Aya nakusikiza kumekucha wewe tena.
Yaani leo kama bahati Mwenyezi Mungu kanifungulia mlango.
Usiniambie mlango gani shoga yangu?
Kareki shoga yangu, hii ni habari njema muno.
Jamani.
Hivi unajua kama mimi leo nimepata mume? Yo.
Wewe umepata mume?
Yo, ndio.
Usinidanganye. Umepata mume wewe Ebitoke wewe, shoga yangu wewe. Umehangaika sana shoga yangu, waganga kama wote. Yaani umedanga sana jamani, mtaa mzima umemaliza. Umepata mume wako?
Nimepata mume wangu.
Mungu ni mwema kwa kweli. Yaani na anakuja kwenu kabisa kakubali kukuoa Ebitoke.
Kakubali. Sasa wewe nisikilize. Sasa mwenzio mimi nilikuwa na kashida kamoja tu.
Shida gani tena mama?
Hapa nipo nataka nikaonane naye. Sasa mwenzio sina hata kashingi 100. Na baba basi kashingi buku tu kanauli tu.
Yaani usijali, hiyo imeisha. Tena umeniomba buku, mimi nakupa 2000. Hivi unajua nimefurahi. Nimefurahi shoga yangu maana umedanga sana, umehangaika na wanaume za watu. Yaani mtaa mzima umemaliza, hatimaye na wewe umepata kwako. Ah, shoga yangu. Yaani utakuja kuniambia mambo ni hivi. Tunakula kipunga, kipunga.
Kibaya zaidi. Kaniambia na nioa.
Shoga yangu. Ndaa. Yaani nina hamu shoga kijola.
Niletea kwa kaela kwanza, mwingine tutapanga baadaye.
Aya shoga yangu, ngoja nikuletee.
Jamani, mimi kulala. Mimi naenda kuolewa, mimi Ebitoke nimelia sana. Shoga yangu naomba kuka 2000 kulaleki, nitakata mauno hivi kwenye harusi yangu. Mume wangu. Yo, wewe ndio mume wangu mrefu mrefu. Afu ni rasitamani eh. Wewe unatura sita chu. Usijali mimi nitakuwa nakusuka yo. Ili ndio nyumba lako. Yo. Mume wangu jamani, wow, mume wangu. Yo.
Subiri, subiri, subiri. Tumezungumza jambo gani kwenye simu?
Kwenye simu
Una T ngapi?
tatu.
Sasa mbona kwa kweli naziona mbili tu, moja siioni hapa.
Unataka kuona tii tatu? Mimi ninazo zote, niko full, wala usijali. Ngoja nikuonyeshe mume wangu. Mume wangu.
Tulie. Hai nini sasa?
Humu kuna tii. Wewe umeniambia nije na tii tatu.
Hii si chupa ya chai.
Mume wangu, mimi nimekuletea tii na humu kuna tii, nimekuja na tii tatu. Tii ya rangi, tii ya maziwa na tii ya tangawizi. Sijui wewe unataka kunywa tii gani mume wangu?
Haya, twende ukanywe ndani mume wangu.
Kweli kweli. Ah, hem tulia kwanza, sie kwanza. Naomba tuishie hapa hapa. Geuza mbaliga zako urudi ulikotoka.
Cho, kwa nini yo?
Hapa hakuna ndoa.
Yo.
Hakuna ndoa. Yaani wewe ndio unaongea kwenye simu.
Ndio mimi.
Ndio ile sauti unailegeza sauti kama mtoto mtoa nyoka pangoni, yani nikajua nilivyokukuta, yani nikajua bonge la mtu yani. Naomba uondoke.
Hii jamani.
Sikia, sikia, nenda, nenda, njia ile pale kunja tokea kwenu.
Hii kulareki. Yo, mume wangu.
Wewe hakuna ndoa.
Yo, kweli. Cho. Kwani ti tatu manake nini? Yo, au mimi ndo nilikuwa sielewi. Kulareki. Hii beti ya leo hii mimi nimepigwa mimi. Cho. Sasa sawa.